Pasipo mashaka yote yale. Leo nitakuonesha kipimo cha dada yetu yule yule wa Alhamis ambaye alinifuata nyumbani kwangu. Leo kanifuata ofisini, maskini. Kanifuata ofisini. Kaniambia T.R.Msigwa, nimekuja kliniki. Tupime. Nikamwambia vizuri. Tukapima, lakini nami naomba nirekodi. Usizungumzi na yeye kwa nidhamu, hakuzungumza chochote. Ni kitendo tu kile ambacho kimeonekana cha kupima. Nikamuuliza ni siku ngapi, akaniambia siku 8. Tumebadilisha, hata kama nami nilichangia, lakini tumebadilisha. Alikuwa anatumia Chamiti 4A9, 4A5. Sasa hivi anatumia 4A5 na hii dawa ambayo sijaipa jina, ambayo ni second line. Angalia kipimo cha siku 8. Tutapima tena siku ya Ijumaa, na kwa uwezo wa Mungu tukipata fursa tutakituma tena kwa watu. Nikishakituma hicho nitapumzika kutuma mpaka mwaka mpya. Mwaka mpya nitatuma tena kipimo. Baada ya hapo tutaipitisha second line, tutaipa jina, tutakuwa tunaitoa pale panapostahiki kutoka, itatoka. Huyu angekata tamaa asingepata mafanikio haya ambayo wewe utayashuhudia, utatizama. Tumeanza mwanzo, tumeweka damu, tumerekodi mpaka mwisho. Tumevuka zile dakika 10, angalau dakika 11. Kipimo kinaonyesha vizuri sana. Wewe unakitizama utaona jinsi hali ilivyokuwa. Nimalize maneno haya kwa kusema maneno mawili tu. Siyasemi haya kwa kuwa kuna watu ambao wananiambia Msigwa MB, MB, hapana. Kwa rafiki yangu mmoja ambaye ni tajiri mkubwa tu yuko pale Zanzibar, huwa tunapenda tunataniana, Msigwa bwana nitumie MB, lakini ana uwezo mzuri tu, ana uwezo mzuri. Hana shida MB. Ni huyo na binti mmoja wa Kipemba ndo huwa, lakini wengine wote sidhani kama wanalalamika sana, na mimi huwa nikiwaambia nina kila sababu ya kuwatumia, kwa sababu sio leo kesho anaweza akawa ndugu yake au nani, na ni watu ambao wananitafuta kwenye mambo mengi ambayo ni changamoto, lakini najua kwa sababu maisha jinsi yalivyo magumu na changamoto za maisha, mtu anaweza kukuta hana MB, kwa hiyo anavyoona anapenda kuona ujumbe, lakini kipato chake nacho sio rafiki, kwa hiyo inakuwa tabu kuweza kutizama. Kwa hiyo nimalize maneno yangu haya machache, nafikiri yatakuwa yameeleweka na yatakuwa na tija. Nikifahamu lazima kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, kuna watu watakupenda kwa sababu zao na